Majina ni yale yale, Steve Yesu. Napenda kujitanisha na Yesu. Yeye ni baba yangu, ni ndugu yangu, ni kimbilio, tegemeo, msaada. Ni kila kibila yeye, we are nothing. Sasa leo natamani tafakari kwa dakika chache. Somo letu nasema siku muhimu zaidi. Siku muhimu zaidi, yaani siku ambaye ni muhimu kuliko siku zote. Sijui kama umewahi kutafakari kwa maisha yako, umewahi kutafakari kwako ni siku gani moja unaweza sema ni muhimu kuliko zile zingine zote? Nani amewahi kutafakari? Monica, Jumapili ndio siku muhimu kuliko zote. Siku ya kufa. Huyu anapangia kufa. Mwingine? Siku ya kubatizwa ndio muhimu zaidi. Kuzaliwa kwako. Kuzaliwa. Sijui kama umewahi kujiuliza swali, Christine, which day is the most important day for you when you encounter Christ? Siku ya ubatizo. Na of course wote tuko na sababu zetu. Wote tuko na sababu zetu kwa nini hiyo siku naona ni muhimu. Lakini ukikaa chini ufikirie zaidi unaweza ukaamua kubadilisha pengine, you never know. Sasa watu wengi ukiangalia siku hizi hata birthday watu hupanga mpaka committee siku hizi birthday. Kuna watu wanafanya birthday za milioni, milioni, a million shillings. Wacha million shilling. Kuna watu wanafanya birthday ya million dollars. Si Mugabe alikuwa anatupa birthday ya million dollar, a million dollars. Yaani dola milioni 1 zinamwagwa kwa ajili ya birthday, na kuna watoto wanakufa njaa, hawana chakula. But kwake birthday ni muhimu sana. Hata wengi kuuliza ile siku inakumbukwa sana ni birthday. Oh, happy birthday. Hata leo tumeimba happy birthday kanisani. We value it. Na kuna watu wanaiwekea maanani makubwa sana. Kuna watu wengi wana value siku ambaye alipata degree. Yaani anaona kwake ndio siku muhimu kuliko nyingine. Degree ulisoma miaka kubwa, wewe imagine umesoma miaka 15, 16, 20, hiyo siku unapata hiyo karatasi. You feel you have achieved. Kuna watu ile siku ulipata kazi. Wow. Ulikuwa unaona maisha bila kazi haya make sense. Ile siku ulipata kazi ikawa ndio siku yani kwako muhimu. Kuna mtu ile siku ambayo mshahara uliongezwa hautaisahau. Ile siku ulihama kale kanyumba ukaenda kwa ile nyumba, utaisahau. Kuna mtu ile siku alinunua gari, kwanza gari ya kwanza watamu wewe. Gari ya kwanza, yani mtu feel, yani ni kama hakuna siku nyingine. Watu wana sababu nyingi tu. Kuna mtu ambaye siku ambayo alinunua shamba, siku ambayo ulijenga nyumba, ukamaliza hiyo nyumba, ukaifanya ibada ya misa, it might be the most important day according to you. But the word of God inatuambia kitu tofauti sana. Neno la Mungu linasema kitu tofauti sana kuhusu siku ambayo ni muhimu kuliko hizi zote ambazo tunataja taja. Siku ya ubatizo ni muhimu kama utaendelea kuishi ubatizo wako. Siku uliyokutana na Kristo kwa maisha yako ni muhimu kama utaendelea kuishi hivyo, inabaki kuwa muhimu. But according to the word of God, ukisoma Mhubiri 7:1b, Mhubiri 7:1b, Ecclesiastes 7:1b, Mungu anasema nini? Unaweza soma A and B ili nipate picha kamili. Ecclesiastes 7, Mhubiri 7:1b. Usivute sana, naona kama zile.
Moja B, Ecclesiastes 7:1b. Better a good name than costly oil, the day of death than the day of birth.
The day of death is better than the day of birth. Siku Ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa, according to the wisdom of wisdoms, hekima ya Mungu. Anasema siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. In fact, Mungu anasema siku ya kufa ni bora kuliko siku ya graduation, ni bora kuliko siku ya ordination, ni bora kuliko siku ambaye ulibatizwa, ni bora kuliko siku ambaye ulimpa Yesu maisha yako. Siku ya kufa kulingana na Mungu na hekima yake ni bora kuliko siku zote. Mtu mmoja ndiye alisema hiyo. Hatujakosea wale wengine, lakini Mungu ana sababu kwa nini anasema hivyo. Siku zingine ni muhimu, lakini kuna siku muhimu bora kuliko zote. Sasa kama birthday inapangiwa makomiti, birthday. Kama graduation nasoma miaka 20 kujiandaa kwa ajili ya siku hii moja. Kama kununua shamba unapanga miaka na miaka, unapanga atakuwa na save shilingi 10, 100, 50, 10,000 mpaka ninunue shamba, ninunue gari, ninunue nyumba. Yaani unapangia hiyo siku ya kufaulu. Uliza mwenzako, unapangiaje siku yako ya kufa? Gerald, umewahi kuipangia? God is good. Rachel, umewahi kupangia? Sijui nani amepanga siku yake ya kufa, amepangia. What have you planned for that day? Ndio swali leo, ndio swali ambalo nataka tujiulize. Hiyo siku kama Mungu anasema ndio siku bora, na kununua gari umepanga miaka, kununua shamba, kujenga nyumba umepanga. Ukisikia fundi anasema hakuna simiti, wa ulali. Ukitafuta simiti ya kwenda kumaliza nyumba, na Mungu anasema kuna siku muhimu kuliko hiyo nyumba unayejenga. Kuna siku muhimu kuliko hiyo gari unayetaka kununua. Kuna siku muhimu kuliko degree ya tatu unayefuata saa hizi. There's a day that is more important, leo ni siku ambaye utakufa. Na hatupendi kuzungumza kuhusu kifo. Mwangalie mwenzako, msalimie, msikie unajisikiaje, mwambie unajisikiaje marehemu mtarajiwa. Hatupendi kusikia, but the truth is kuna siku moja huu mwili utaachana na nafsi. Huu mwili utapumzika, huu mwili utaliwa na mchwa, huu mwili utaisha, mavumbi yatarudi kwa mavumbi, lakini wewe uliye na sura na mfano wa Mungu utarudi kwa mwenyewe. Utarudi kwenye hali gani? Hayo manyumba hautabeba, hiyo gari hautabeba, ile bookshop hautabeba, Lucy, hiyo kazi hautabeba, dada yangu. Daktari, udaktari unaishia hapa, ukoordinator unaishia hapa, kujenga meli zinaishia hapa, pesa ulizo nazo inaishia hapa, hata sio kwenye benki zitakuliwa na watu wengine. Iliyo kwenye wallet watakuja kukubeba, wanapita nazo. The only thing you carry is yourself. Na hiyo siku, kwa maana atakuja kama mwizi, hakuna ajuae. Akija leo siku hiyo, siku umeipangia vipi? Ndio maana anasema tuwe tayari kila wakati, kwa maana atakuja kama mwizi. Hakuwa la saa. Kuna watu walala jana hawakuamka leo, siku yao imefika. Akinijia nimejiandaaje? Ndio maana wokovu tunaambiwa siku ya wokovu ni leo, ni saa hizi, sio kesho. Ati ngoja kwanza nijibambe kwanza. Siku ya wokovu ni leo. There's nothing like postponing salvation. Ati nitaokoka kesho kutwa. Unajuaje utakuwa? Nani amekwambia? Kuna jamaa mmoja kwa Biblia ambaye alikuwa na mavuno mengi, akaona ile ghala yake ni kadogo, akatoshei, akasema I know what to do, nitabomoa kadogo, nijenge kubwa, nijaze mavuno yangu, nikae chini niponde mali. Akaambiwa kubafu wewe. Inawezekana mimi na leo nakumbushwa mimi na wewe kwamba huo ndio upumbavu. Hizo juhudi zote ni upumbavu kama sijapangia siku ya kufa, na hakuna ajuae. Atakuja kama mwizi, anaweza amua kuja leo. So mipango mingi tuliye naye it's rubbish kama Mungu hayuko. Kwa wanakarama, the word Catholic charismatic ambayo ndio tunapenda zaidi means nothing without the last word renewal. Means nothing. Bila renewal it's rubbish. Ukristo bila renewal is rubbish.
Kwa maana siku muhimu zaidi kuliko zote ni siku ambaye tutakufa. Leo hii people are seeking for worldly materials at whatever cost. Haijalishi. Ndio maana hata kuua tuwe matajiri tunaua. Ndio maana hata kuabduct tuna abduct. Ndio maana hata kuiba tunaiba. Lakini bado Yesu ni Bwana. Ambia jirani yako, shame on me and you. Mathayo 22, Mathayo 22 mstari wa 11 hadi 14. Mathayo 22 mstari wa 11 hadi 14. Yesu anaingia, ama ule ule Bwana anaingia kwa ile sherehe. Watu wamealikwa, walioalikwa hawakuenda. Akatumana mitaani waokote watu wote waje kwenye sherehe. Nimeandaa sherehe, niliowaalika wako busy, wachana nao. Hao ni wana wa Israeli walikuwa busy. Mimi na wewe tukaalikwa, watu wa mataifa. Lakini Yesu Bwana yule anaingia pale, sasa tuseme ni Yesu anaingia ndani, anapata jamaa mmoja ambaye hana mavazi ya harusi, hana ile sare, yuko kanisani, yuko charismatic, lakini hana sare. Anauliza, wewe uliingiaje hapa? Mbona hauna mavazi? Anasema jamaa kamatwa, tupo nje kwenye kuna kusaga meno na kulia. Anasema mtu mmoja, lakini anamalizia kusema wengi wameitwa, wachache wameteuliwa. Ufalme wa mbinguni ni wa wachache. Ndio maana Yesu anasema njia ya kwenda nyumbani mbinguni ni nyembamba, nyembamba. Tena wanaiona ni wachache. Wanai kuiona, yani kuiona, anaiona ni, lakini wanaiona na kuingia ni wachache zaidi. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, tung'ang'ane kuwa part of hao wachache. Kwa maana wanaiona ni wengi, lakini wengi wanaikataa. Na kunao hao wachache wanaingia na wanaruka nje kwa ajili ya mivuto ya dunia, kwa ajili ya tamaa kuwa kama watu wengine. Ndugu yangu amejenga nyumba, hata mimi lazima nijenge. Kwa hivyo niibe, nijenge, tushindane. Kwa dunia nimekushinda, lakini kwa ufalme ni upumbavu. Power at whatever cost. Naona mpaka serikalini, at whatever cost. Killing is no longer an issue. Kufunga watu sio kitu tena, as long as tubaki kwenye uongozi. Mtu akifa leo anaenda wapi? Hakuna ajuaye siku wala saa. Hakuna ajuaye. Atakuja kama mwizi. Si kwamba haya hatukuyajua, tunajua, tunakumbushana. Sababu mwanadamu ni wa kusahau. Mwanadamu ni wa kusahau. Ndio maana kwenye Sira 11 mstari 21 22 hapo Mungu anasema usistajabie kazi ya wenye dhambi. Usistajabu. Kwa maana ukistajabu utatenda kama wao. Mungu anakuambia wewe usistajabu, anasema fanya kazi yako, do your work. Kuwa na uaminifu kwenye ile kidogo Mungu amekupa, kuwa mwaminifu. Kwa sababu anasema kwa maana ni jambo rahisi sana kwa Mwenyezi Mungu kumtajirisha maskini mara moja. It is so easy for God to make a poor man or woman rich. Atatufanyaje matajiri kama hatuko waaminifu kwa wale madogo? Atafanyaje matajiri kama yale madogo yametushinda? Ataniaminije kwa makubwa kama madogo siwezi kuwa mwaminifu? Tuombe Mungu leo asaidie, tujikumbushe hakuna siku muhimu kuliko siku ya kufa. Hakuna. Na ukitaka mfano mzuri zaidi, enda kwa hadithi ya tajiri mkumbavu na Lazaro. Tajiri mkumbavu ilikuwa ni party after party after, alikuwa na kila kitu, alikuwa na utajiri wote, aliishi vizuri kulingana na akili ya leo, ya dunia ya leo. People are doing everything for riches. Na wengi tunafurahi kwa sababu hatujashikwa.
Yule wa juu hajui. Unaweza nificha mimi mwanadamu, lakini yule wa juu utamficha? Hata ya kanisa siku hizi Mungu anagonga ngeta na inaenda ya kanisa. Hasa hata nikificha kiasi gani, yule wa juu utamficha? Never. Tajiri mpumbavu alikuwa na vyote, ilikuwa ni sherepati, ilikuwa maisha yale, yani kulingana na ulimwengu wa leo, maisha yale ambaye watu wengi wangetamani kuishi, na sio mabaya kama utaishi hayo maisha kwa uaminifu, kwa hela ya haki. There's nothing wrong with partying as long as ulewi. Kama utakunywa na usilewe, hongera, sababu ukilewa umetenda dhambi na ufalme wa Mungu haupo. But you can enjoy in different ways. You don't even have to drink to enjoy. You can enjoy, you can go. Unaweza enda kuona wanyama, mnaweza enda mfurahie kwa kwenda tour, whatever with your family. There's nothing wrong with that. As long as hicho unachofurahia umekipata kwa haki, unaandaa siku yako ya kufa. Unazuia ulimi wako usidanganye, kwa sababu ukidanganya utapata kafuraha kamda. Nimembomoa Lucy, kafuraha kamda. Baada ya kafuraha kamda, nikiiba nitakuwa tajiri, nitapigwa makofi kwa sasa. After that, ukidanganya kwenye ndoa, fornication, adultery, watu wanaona wanajienjoy kwa muda. After kujienjoy ni ubatili na upumbavu. Hiyo ni kutokujiandaa kwa siku ya kufa. Siku ya kufa kuna mtihani. Vile ulipanga exam university, ukapanga ukasoma kwa discipline, ndio inafaa mimi na wewe tujidiscipline tukijiandaa kwa ajili ya siku. Yesu anasema watakaobaki ndani yake mpaka mwisho, au ndio watakaookolewa. Wokovu hujakamilika hapo. Tuko kwenye safari ya wokovu. Wokovu unakamilika tukifika pale. Tajiri mpumbavu baada ya kujienjoy yote anakufa mwili, unabaki ukiliwa na mchwa, mali inabaki ikiliwa na watu wengine, yuko motoni yualia, anaomba Lazaro nimwagie tone moja ya maji. Hata sasa hivi bado yualia, sio siku mbili, milele na milele na milele, hakuna mwisho. Siku ya kuzaliwa inaleta miaka ambayo utaishi duniani, 50 years, 100 years, inaishia hapo. Siku utakufa inaleta milele na milele. Ndio maana Mungu anasema hii siku ya kuzaliwa inaleta umilele. Kwa hivyo hii siku ni muhimu, lakini utakufa ukiwa kwenye hali gani? That's the issue. Mimi Steve nitakufa kwenye hali gani? Hii kuhubiri yote is nothing kama sijaandaa nafsi yangu. It's nothing. Kujenga centenary is nothing kama nafsi yangu iko kwa mwenyewe. Ni upumbavu, ni ubatili kama tajiri mpumbavu tu. Ni Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Alafu kumbuka, kilicho ndani yako hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha. Nobody can change. Huwezi danganya na huwezi danganya Mungu. Wambua kilicho ndani yako nobody can change. Hata niseme nini kuhusu, it cannot change, kwa maana Mungu anajua ukweli. So kuwa na amani, Lucy, kama unang'ang'ana kuishi, kuwa na amani. Dunia hii tutasemana, lakini kuwa na amani. As long as you know deep inside you, you are well with your God. Mungu anajua ukweli wote. Yesu mwenyewe aliambia anatoa mapepo kwa Beelzebul. Ilimfanya Beelzebul? La hasha. So as long as you know you're striving, have your peace. Tuwe na amani, lakini muhimu nisijidanganye mimi, sababu Mungu hadanganyiki. Nisikudanganye vile mimi ni mzuri na huku kando nafanya upumbavu. Ni ujinga na ubatili na kuchanganyikiwa, kwa maana aliye juu hadanganyiki. Ndugu zangu, dada zangu, we must strive to live a good life. Ndio siku ikija useme kama somo wangu Stefano, naona mbingu zimefunguliwa, naona mwana wa mtu amesimama kunikaribisha mbinguni milele yote. Haleluya! Yaani tuombe Mungu iwe hivyo. Unapigwa mawe, unaona mbingu zimefunguliwa. So kama uko unaandaa siku yako ya kufa, anza kuandaa. Salimia mwenzako, mwambie anza kuandaa siku yako ya kufa.
Jiandae. Na sisi mwanze kuandaa ile ukalulu, sio tumetengeneza jeneza. Unaona kuna mtu anatengeneza jeneza anaweka hapo. Hiyo ni kuandaa kimwili. I'm talking about spiritual. Mimi nikifa jamani, whether kuna jeneza ama hakuna, shauri yenu. Whether mtanizika mtaniacha, nyinyi ndio mtanukiwa na mwili, mimi nimeenda. I have no problem. Mtasema oh, Steve hakuja jumuiya, mniache. As long as naenda kwa baba, mimi sina shida. Bakini na mwili wako wanukie. It's not about the body. Kuna watu wanaingia jumuiya ili azikwe vizuri. Huo ni mwili unazikwa, wewe nafsi yako inaenda wapi? It's not about the body. It's not about the body. Mazishi yangu mje msije, mimi sina shida. Nitakuwa nimeenda. Tusimame. Leo tunaombea siku na tunaomba Mungu asaidie tujiandae vizuri. Ulijiandaa kwa degree zako, ulijiandaa kwa interview ya kazi, ulijiandaa kuolewa, kuoa, umekuwa na wakomiti ya birthday, umejiandaa kununua gari. Sasa hivi kuna mpango mkubwa uko nao, lakini but I want you to remember, hakuna mpango mkubwa uko nao kuliko kupangia siku yako ya kufa, ndugu yangu, dada yangu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Kila mmoja funga macho, anza kuombea hiyo siku. Omba msamaha mahali panahitaji kuomba msamaha, mahali huko unajiandaa kwa ajili ya siku. Omba Mungu akuhurumie, akusamehe. Tumejiandaa kwa mambo ya dunia, tumejiandaa kwa ajili ya magari, tumejiandaa kwa ajili ya manyumba, tumejiandaa kwa ajili ya mashamba, tumejiandaa kwa ajili ya madigrii, tumejiandaa kwa ajili ya mambo ya dunia, lakini ulimwengu wa kiroho mara nyingi hatujajiandaa vizuri. Neno nasema katika kushindana na dhambi hatujapigana mpaka kumwaga damu. Tuombe Mungu leo atuhurumie mahali tumejichanganya kwa ajili dunia imechanganyikiwa, nasi tumeingia huko ndani tukasema kila mtu anafanya. It's not about everybody, it's about the kingdom of God. It's about you. Walio wa mbinguni wanaelekea barabara ni nyembamba, ni wachache. Hebu mimi na wewe tung'ang'ane tuwe katika wachache, ili tunapohudumia wengine tuhudumu katika neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu wa huruma na rehema, naomba msamaha mahali nimetoka nje ya wokovu wako, nihurumie, nisamehe, tuhurumie, tusamehe, takase kwa damu ya tubadilishe, badilisha mtazamo wetu, tuache kuiga mambo ya dunia, kulijinganisha na dunia, bali tuangalie yaliyo ya mbinguni. Mwenyezi Mungu unatuambia siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. Siku ya kufa ni bora kuliko siku ya degree. Siku ya kufa ni bora kuliko siku ambayo ulinunua shamba na gari. Siku ya kufa ni bora kuliko siku ambayo ulipata milioni yako ya kwanza, wengine hajawahi kuiona. Mungu tuhurumie kwa ajili ya kutamani tu kuona milioni kuliko kutamani kukupendeza wewe. Neno lako ni amina, neno lako ni uzima, neno lako linaumba, neno lako linaponya na okoa, neno lako linatupa uzima wa milele. Tupe neema ya kutafuta wewe katika roho na kweli. Tusijidanganye, kwa maana hatuwezi danganya nafsi zetu, wala wewe hudanganyiki mwenyewe. Tuwe waaminifu katika yote ambayo tunafanya, katika Ukristo wetu, katika wanakarama wetu, tutafute kukupendeza wewe hapa duniani. Ndio siku ikifika, kama ni leo siku, Bwana tuko tayari; kama ni kesho, Bwana tuko tayari; kama ni kesho kutwa, wiki ijayo, Bwana tuko, tuwezeshe Bwana, tukae tayari kila wakati, taa zetu zikiwa na mafuta, ili bwana harusi akija tuko tayari na taa zetu na tuna mavazi ya harusi ya sherehe ya milele na milele ambayo haina mwisho. Ndio maana siku hii ya kuachana mwili na nafsi ni muhimu kuliko siku zingine zote duniani. Njoo Roho Mtakatifu tuwezeshe, njoo Roho Mtakatifu tuongoze, njoo Roho Mtakatifu tushauri, njoo Roho Mtakatifu tupiganie, njoo huo ukuta wa moto tuzingire, utulinde na utuangaze na utuongoze siku zote maisha yetu hapa duniani tufanikiwe, na mwisho wa safari hii tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. We come against every power of revenge and counterattack. Na fungo yote chini ya msalaba. Vizuizi vyote vya kuto kujiandaa kwa ajili ya siku hii tunavunja na kung'oa kwa jina la Yesu, na bomoa zote na kufunga chini ya msalaba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tamaa yoyote ya mwili, ya mali, ya vitu vya dunia, pia jiandaa vizuri, hiyo tamaa navunja vunja na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mungu, tupe matamanio ya kweli, kutafuta mali yetu kwa haki, kutafuta vya dunia kwa haki, ili tuwe katika maandalizi ya uzima wa milele. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri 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 mazuri. Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube Ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.